Bila ya kusubiri haiwezekani kuishi. Wewe ndani ya nyumba yako, lao na mumeo hamtosubiriana, maisha hayawezi kuendelea, au si kweli? Na usione kwamba mitihani unayo wewe, hakuna ambaye hana mtihani. Kuna siku moja, kuna mwanamke alienda kwa shekhe mmoja kadhi, akamwambia nimekuja kuomba talaka, uniachishe na mume wangu. Kwa nini? Siwezi kuvumilia matatizo yake, ana hili hili hili. Yule shekhe akambembeleza mpaka asema hapana, mimi nataka talaka tu. Yule kadhi akamwambia nitakuandikia talaka, nitamleta mumeo na nitakufusahisha, sawa, kwa sharti moja. Sharti gani? Nataka upike chakula kesho uje hapa kwa ajili ya kuchukua talaka, lakini utupikie chakula kizuri kiasi ya uwezo wako katika kupika, lakini chakula hiki usitumie hata kitu kimoja kutoka kwako. Kila utakachotumia katika kupika uchukue kwa marafiki zako wanawake ambao unawajua marafiki zako, pale ukachukue chumvi, pale ukachukue nini, pale uchukue sufuria, pale uchukue sijui nini, kila kitu kitoke kwa marafiki zako. Mwanamke aitaka talaka, aone asikii, akaenda kweli. Kila nyumba akiingia, marafiki zake wamwambia, ah, fulani, mbona unakuja kuomba hata chumvi hivi? Sisi tunajua mumeo mashallah, umekosa chumvi. Asema sijakosa chumvi, ni amri ya kadhi. Kadhi ana nini? Na Qurani nimetueleza kwamba katika watu wenye mahodari kwa umbea wanawake, poleni Qurani si mimi Kisa cha Yusuf nafikiri ni kiko wazi Mraatul Aziz kad shaghafaha hubba, walivyomsengenya Zuleikha mke wa waziri, si ndio? Amezidi sana mpaka mtoto wake wa kazi pia wakamsengenya mpaka mwenyewe akapata nini habari. Kwa hivyo jezi imewajia wao, kila anapokwenda tuelezee, kwani kuna nini? Aeleza, mimi na mume wangu hivi hivi. Mwisho ambe, basi na mimi kesho kutwa nitaenda kwa kazi, manake mimi yangu mara mbili yako. Kila anapokwenda yule mwenzake amwambia, na mimi niko kwenye kiu, kwenye foleni, manake mimi nilionayo makubwa kuliko yule. Mpaka aliporudi na vile vitu nyumbani apika, asema nitampikia, lakini sherehe ya kwenda kupatana na mume wangu haitokuwa talaka tena, kwa sababu wenzangu wana makubwa kuliko. Alipokwenda akamwambia kadhi, mimi leo sikuja tena kuchukua talaka. Kwa nini? Akamwambia nitafanya subra, kwa sababu nyumba zote nilizoingia zina nini? Matatizo. Tumeelewana? Kadhi akamwambia, nilikuwa sina haja ya chakula, nilikuwa nitaka uone kwamba hakuna nyumba isiyo na. Tuko pamoja? Hii ndiyo hali ya maisha katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu hakukamilika, na lau mwanadamu atakamilika atakuwa na kiburi, atakuwa mbaya. Innal insana la yatgha arraahu istaghna. Lazima tuwe na mapungufu, lakini pia Allah tabarak wa taala licha kukupa upungufu ili upate usiwe na kiburi, lakini pia haya mapungufu yatusaidia tukisubiri tupate ajiri, malipo makubwa.